إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ikiwa bado tu katika faslu ya kwanza, tulimaliza mukadima na sasa tunaendelea katika faslu, bado ni faslu ya kwanza, si ndio hivyo? Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa faslu ya kwanza tulikuwa tumefika ukurasa wa 17. Anasema walil ulamau fi hadha aqwalu wa mawaqifu bayantuhu tarafan minha fi lmabhathi alawwal min kitabi at-taalum wa yuzadu alayhi nahyu al-ulamaa an at-tubuliyati wa hiya al-masail allati yuradu biha ash-shuhra. Walilulamau, wanayo wanachuoni, fi hadha, katika jambo hili tunalolizungumzia la kuhusu mwanafunzi au mwalimu au shekhe au kiongozi wa dini kujipamba na tabia zilizo nzuri na kutengeneza ikhlasi yake mbele ya Mola wake kwa kila analolifanya katika la kheri katika ulimwengu wake huu. Sawa. Walilulamau fi hadha aqwalu, wana kauli nyingi katika jambo hili wanachuoni wamelitolea maelezo kama tutakavyoona katika kitabu chetu hiki biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa mawaqifu, na mazingira ya matokeo mbalimbali walioyasema, yani hali mbalimbali walizozisema wanachuoni na yani matendo, mawaqifu matendo, hali, mazingira mbalimbali wamesemea juu ya jambo hili wanachuoni. Na shekhe wetu rahimahullah Bakri Abu Zaid akiendelea kusema bayantu tarafan minha, na nimebainisha sehemu katika hayo mawaqif na aqwal za wanachuoni kutokana na maneno yao na mazingira yao walioyasema fil mabhath al-awwal, katika kitabu ambacho tulichokiwekea tafiti ya mwanzo tulichokiita min kitabi taalum, min kitabi at-taalum. Kama shekhe mwanzo tulisema kabla ya hichi kitabu kuna kitabu cha kwanza kabisa alifanya uchambuzi na upekuzi wa mwanzo wa kuelezea masala ya wale wanaojifanya kwamba na wao ni mashekhe aliya kwamba sio mashekhe, wanaojifanya kwamba ni waalimu wa dini, kumbe hata huo walimu wenyewe wa dini hawana. Wanajifanya kwamba ni maustadhi, kumbe hata huo ustadhi wenyewe hawana. Wanajifanya kumbe kwamba wao na wenyewe ni wanani, ni wanafunzi, kumbe hata huo wanafunzi wenyewe hawana shida nao.
Kwa shekhe anasema bayantu tarafa minha, nimebainisha sehemu katika hayo maneno na mawaqifu walioelezea wanachuoni, fil mabahthi alawali, katika mabhathi ya mwanzo, chunguzi na tafiti za mwanzo, min kitabi taalum, katika kitabu kinachoelezea maswala ya taalum. Na tulielezea taalum maana yake ni nini? Ni mtu kujifanya ni mwenye elimu kwa sura ya nje, kumbe hana lolote, lakini anachukua ile mazingira ya kuonesha kwamba na yeye ni mwanachuoni. Mola tuepushe na hayo, hali ya kwamba bado sisi ni wanafunzi, tusioneshe ile nafasi ya kuwa kama na sisi ni wasomi, Kwa sababu sisi bado wote ni wanafunzi na tunaendelea kusoma kwa ulama wetu na mashehe zetu kuwasikiliza. Kwa hiyo bado hatujafikia daraja ya kuonesha kwamba na sisi eti tumesoma. Sasa na hili ni janga nyi watoto, Mola tuhifadhi na tuepushe nalo, limewakuta watu wengi sana. Kujiweka katika mazingira ya ushekhe ala kwamba yeye sio shekhe, kujiweka katika nafasi ya uwanachuoni ala kwamba yeye maskini bado hajafika kabisa katika nafasi hiyo ya uwanachuoni. Sasa hili ni jambo ni la hatari sana. Tumeelewana eh? Kwa shekhe amebainisha hayo min kitabi taalum, katika kitabu hicho cha taalum, kujiingiza katika jambo ambalo wewe hauna, lakini unajipamba kwa sura ya nje uonekane na wewe umo katika hilo, na wewe ni shekhe, unavaa majoho sana, makoti sana, mazingira na wewe na kukaa pamoja eti karibu na mashehe uonekane na wewe ni shekhe, basi unatakataka kutoa na wewe mafatwa na nini. Msiwe hivyo eh? Tunafundwa hapa, tunaelezwa. Kwa hiyo bado sisi hatujafikia nafasi ya kuitwa mashehe, sawa, wala hatujafikia nafasi ya kuitwa ulamaa, bado sisi ni wanafunzi. Sasa na ukishakuwa wewe bado ni mwanafunzi, sawa sawa, usione aibu kufundishwa na usione aibu kukosolewa na watu wako waliokuzidi maarifa, sawa sawa eh? Lakini ukishajiweka nafasi yako ya ushehe, basi hutotaka tena kukosolewa, hutokutaka tena kujua kusoma, kutaka kuendelezwa, kwa sababu tayari umeshapata maradhi ya kujiona wewe ni nani, ni shekhe. Hali ya kwamba sisi wote hapa bado ni wanafunzi na tunahitaji kufanyeje? Kusoma na kukosolewa. Ikiwa mwanafunzi huwa hawakatai kukosolewa, kukurekebishwa, sawa. Mwanafunzi maisha yake hatakiwi kukataa kurekebishwa. Usikasirike utaporekebishwa, usichukie pili utapokosolewa kwamba hapa hapana, sivyo. Usichukie kabisa. Ikiwa wewe hasa nia yako wewe dini yako unaisoma hii ni kwa sababu ya ikhlas, kwa kutafuta radhi za nani? Za Mola. Nyie hamjaona imamu anakosea kwenye swala anarekebishwa? Hamjaona? Ndio dini yetu. Dini yetu ukikosea mahala unatakiwa ufanyeje? Sasa ukiona imamu anakosolewa kwenye sala, amesoma swala tofauti nani sura au kuna jambo fulani ameshtuliwa, alafu anakasirika, mimi ndio shehe wenu, kwa nini kwa nini mnafanyeje? Mnanikosoa? Yaani nyie ndio mnajua sana. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo Mola tuhifadhi sote, tuepukane na tatizo hilo la kujiona kwamba tayari sisi tuna elimu, ni mashehe, ni maustadhi, hali ya kwamba sisi ni wanafunzi. Narudia, mwanafunzi huwa anahitajia sana kurekebishwa, na usikasirike unaporekebishwa, na ogopeni sana kujiweka katika nafasi ya ushehe, sababu tatizo likishajiweka katika nafasi ya ushehe ya kwamba wewe sio shekhe, ni kwamba hautokubali kurekebishwa. Ukirekebishwa tu basi utapanda mitandaoni kuwatukana watu, sawa? Au wale watakurekebisha utawatengenezea uadui. Kwa nini unatengeneza uadui? Kwa sababu wewe ni shekhe, hutaki kurekebishwa, na wewe ni shekhe umesoma sana. Sasa kitendo hicho mimi na nyinyi, Mola atuepushe, tujione bado siku zote tunahitaji kufundishwa, ni wanafunzi, na ndio hivyo, na kwa kweli ndio hali ilivyo. Sawa sawa eh?
Tusijiweke katika makamu hayo. Kwa shekhe, kabla hichi kitabu hichi Hilyat Talibil Ilmi, kabla hichi kitabu alitengeneza kitabu kinaitwa nini? At-Taalum. Sawa? Kinaelezea tu hayo masala ya watu kujifanya wamesoma ya kwamba hawajafanyaje? Hawajasoma. Kwa sababu kakabidhiwa labda msikiti mkubwa. Unajua kuna wengine wanapata bahati, wanakabidhiwa msikiti mkubwa, una chuo kikubwa. Sawa? Bahati hiyo. Lakini yeye mwenyewe alokabidhiwa pale maarifa hana ya kutosha, ni mtu wa kawaida tu. Ya sasa yeye kwa kuwa anajiona yuko kwenye msikiti labda mkubwa sana, ana chuo, ana watu wanamzunguka, anajifanya sana yeye kumbe ni shehe mkubwa pale. Hataki kujionyesha kwamba aendelee kusoma kwa sababu amewekwa katika madaraka makubwa. Sasa utamwona huyu mtu ashughuliki na kusomesha huyu, kwa sababu shekhe kazi yake kusomesha, tulisoma kule. Anakuwa mjanja mjanja kwa sababu hana cha kusomesha, atakuwa na mipango mingi huyo wa mambo mengine ya dini hayo hayo lakini yale mengine yale sio muhimu sana kama kusomesha dini, kwa sababu wewe ni mwalimu wa dini na mwalimu kazi yake ni kufanyaje? Sasa atasomesha nini na wewe hana? Akienda kusomesha atajulikana kama hajui, anabidi sasa ajifiche kwenye mazingira tu mipango huu tu, analeta tu kampango haka, analeta kampango kale, analeta, anaruka kwenye kusomesha, hataki kabisa. Yeye ana mambo mengine anashika yale, lakini kuna jambo la muhimu. Wewe si kiongozi wewe wa dini, kaa chini. Anakimbilia kwenye mawaidha. Kwenye mawaidha sehemu yake ni ndogo sana, sio kwenye kutengeneza watu. Umeshaona bwana? Swala la kusomesha ni swala la kuandaa watu ili ukifa wewe wapatikane wakufanyeje? Wakukurithi kuendeleza elimu yako. Sasa mawaidha, nani atarithi elimu yako? Wangapi walikuwa wanatoa mawaidha wamekufa, hamna mtu tena hata anashughulika nayo mawaidha? Naam? Nyie mje kuona? Kuna watu wengi walikuwa wanatoa mawaidha mazuri sana. Sawa? Lakini baada ya hapo walikufa, hamna mtu anashughulika nao tena. Wanaangalia tena wengine watoa mawaidha wengine. Sawa? Kwa hiyo somesha tu. Tizameni Nabillahi Zakaria katika suratu Maryam. Alikuwa akisikitika, anasema qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Hizi aya zote mafumu yake ni kwamba alikuwa anamtaka mrithi. Alikuwa anataka, yani hizi aya zote kubembeleza kote alikuwa anambembeleza Mola, alikuwa anamtaka mrithi wa kurithi. Sasa shekhe mrithi wake ni wanafunzi. Warithi wa shekhe ni wanani? Wanafunzi, utawasomesha wale. Huko kwenye mawaidha huko hamna mrithi kule. Sawa? Kule hakuna mrithi. Anaotakiwa kurithi elimu yako wewe shekhe ni mwanafunzi unamsoma. Ndio hilo sasa watu hawashughuliki nalo. Wanaoshughulika nalo ni wachache sana. Na Mola hao wachache Mola wahifadhi, waweke, wasomeshe. Na wao tunaosomeshwa na sisi tukasomeshe, tuendeleze urithi wa mashehe zetu. Tunakimbilia kwenye kutoa mawaidha na majukumu mengine mengine. Hayo hujakataliwa kutoa mawaidha wala hujakataliwa lakini ujue kabisa jambo kubwa kabisa kumwacha aliorithi, aliobeba elimu yako, na sio kusomesha ujanja ujanja tu. Somesha hata kama ni kidogo, lakini kisomeshe kwa ikhlasi na kwa uhakika. Unajua kabisa hata nikiondoka huyu anaweza naye kukisomesha hichi nilichokisomesha kwenye vifua vyao. Sawa? Kwa hiyo Sheikh anasema wayuzadu alayhi nahyul ulama, na wakaongezea juu ya hayo makatazo ya wanachuoni Anitubuliyati, kujitenga mbali na tubuliyati. Mnajua tubuliyati? Tubuliyati atabalu huwa ni ngoma. Sawa, tubuliyati ametafsiri hapo mbele. Unaona anasema shekhe, wa hiya almasaili allati, nayo ni kujiepusha na mambo ambayo yuradu biha shuhra, yanayokusudiwa kutaka kujulikana. Yani shekhe anafanya mambo kama vile ngoma inavyotoa sauti, anafanya kituko ili ajulikane. Anaenda kutafuta masail yenye ikhtilafu na wanachuoni zile ikhtilafu wameziweka pembeni. Mathalan, mtu anakuja kujihusisha kushika Qur'ani bila udhu. Sawa, kuna ikhtilafu, lakini hiyo ikhtilafu haina nguvu kwa sababu ni makosa kushika Qur'ani bila nini. Sasa anataka kuonesha yeye sasa na yeye ni mwanachuoni, sawa, ili ajulikane. Ndio mambo ya tubuliyati. Kwa hiyo anasema anitubuliyati, kujiepusha na maswala ya tubuliyati, yani mambo ya shuhura. Wa hiya almasaili allati yuradu biha shuhura, nayo ni mambo ambayo yanakusudiwa mtu yanakusudiwa mtu anayakusudia kwa kutaka nini? Umaarufu. Kwa hiyo anaenda kutafuta masaili yani utata utata ndio anaweka kwenye jamii. Mtamjuaje kama shekhe bila kufanya hivyo? Ili mtaani tu kwa kazi yake ni kumsema tu, fulani bwana katoa masala ili unalionaje? Bali mtaa mzima nani kasema? Shekhe fulani ndio kasema masala haya. Watu wote haya, mfano unasikia fatwa zinakuja, maimamu wote wanne, maimamu wote wanne wamesema mwanamke hawezi kuingia msikitini wala hatakiwi kushika nini Qurani. Lakini wapo wachache wamesema mwanamke anaweza kushika Qurani kwa sababu eda, yani ile hedhi haiko kwenye mkono. Kuna hadithi hizo zimepokelewa, nadhani tumezisoma soma kwenye vitabu vya hadithi. Sawa. Yeye anakuja anashika, anakwambia lazima mwanamke anaruhusiwa kuingia msikitini na mwanamke anaweza kushika Qur'ani, yani mwanamke akiwa na hedhi anaweza kuingia msikitini na mwanamke hapo hapo anaweza kushika Qur'ani na akasoma msikitini. Anatoa na fatwa kwa kina Albani wamesema na wengine, lakini madhehebu ya Jamhuri Ulama wote wamekataza. Sawa. Yeye anaenda kuchukua vitu kama hivyo sasa, ndio anashadidia ili tu mtani aonekane naye ana kitu kipya. Haya mambo hayafai, hayajuzu mwanamke kushika nini Qur'ani akiwa katika siku zake, japo kuna baadhi ya kauli za wanachuoni zinafanyeje, zinaruhusu, lakini tazama hali ya mazingira. Wanawake wote duniani asilimia kubwa wamejitenga mbali na hilo, wewe unakuja kuliamsha ili onekane, ili sasa kuwashajisha watu. Hawa wanawake wataenda kugombana na wanawake wenzao ambao wameshazoea hali hiyo kwamba ukishakuwa katika siku zako huruhusiwi kuingia msikitini wala huruhusiwi kubeba Qur'an. Naita fatwa sasa. Yeye Sheikh ameshasikia kwa fatwa zipo baadhi ya maneno katika wanachuoni wachache, basi na yeye anataka kuamsha vitu kama hivyo ili ajulikane. Ndio masail hayo anasema wayuzadu alaihi, na kuongezea katika hayo tuliyasema huko katika mambo ya kujiepusha na adabu za mwanafunzi ya mwanachuoni ajiepushe nalo. Nahyul ulama ni katazo la wanachuoni waliokataza anitubuliyati, kunako mambo ya ngoma, yani kuamsha vitu ambavyo vya kutaka umaarufu. Wa hiya almasaili allati, nayo ni mambo ambayo yuradu biha shuhura, yanayokuwa yamekusudiwa kwa kutaka umaarufu. Na yote hayo ni makosa katika dini yetu. Kama utajenga msikiti, utajenga madrasa, utajenga chochote kile, utafanya chochote katika dini yetu, usifanye vile kwa kutaka shuhura, kusomesha. Usifanye hivyo kwa kutaka shuhura, utaharibu ibada. Hiyo ni ibada, sawa? Utakuwa umeichanganyia vitu ambavyo vya kuharibu ikhlasi yako na utakwenda kombo. Tumeelewana hapo? Waqad qila, si ndio hapo?
Na pia ilisemwa zalatul alim, zalatul alim, kosa moja la mwanachuoni, madhurubu laha tablu, hupigiwa ngoma. Madhurubu laha tablu, nini mnajua maana yake? Zalatun alim, kosa la mwanachuoni moja tu, madhurubu laha tablu, hupigiwa nini? Ngoma. Unajua kwa nini? Mwanachuoni ni mtu tofauti na watu wa kawaida. Jiepushe kuingia kwenye makosa makosa, kwa sababu wewe ukitembea unakula mua barabarani, hamna mtu atakuuliza. Mimi na wewe na watu ambao tumejiweka katika nafasi ya dini, sasa sawa, unaitwa shekhe, unaitwa imamu, unashika mua mrefu, unaanza kiki, unaenda kuzona, unasemaje? Hiyo taarifa itatembea mitaani, haitembei? Kwa tujiepushe na vitu vya namna hiyo, kwa sababu kosa moja la wanachuoni, hata kama hayo makosa wanafanya wengine, sasa watu wala huwezi kusikia yanapigiwa kelele, lakini kwa sababu ya nini wanakupigia wewe kelele? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni mtu tofauti katika jamii, kwa nafasi yako hutakiwi kufanya fanya vitu vya kijinga. Kwa hiyo mwanachuoni anatakiwa, ikiwa ni mwanafunzi anasoma dini, sawa, ikiwa ni sheikh, imamu wa msikiti, ustadh, kuna vitu lazima ujiepushe navyo, kwa sababu wewe ukifanya kosa moja litapigiwa debe, ile litatangaa, alafu itaonekana ni tatizo la mashehe wote na wanafunzi wote wanaosoma dini na walimu wote, kwamba tatizo lao ni moja, yani hali yao ndio hiyo. Kwa nini kafanya ustadhi mmoja au shekhe mmoja? Basi mnajumuisha nyinyi wote. Kwa hiyo wakatuambia katika vitu vya kujiepusha ni kujiweka mbali na baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo ukivifanya vinaweza kuleta shida mjini, vikasemwa sana, na japo hilo jambo akifanya mwingine wala hamna mtu atashughulika nalo, lakini ukifanya wewe watu watakusonta vidole. Wewe tizama, kuna baadhi ya maustadhi na mashehe wameshazeeka na wanaanza kutoka mvi, wanaenda saluni, wanapaka na dawa kichwa. Kichwa kinapakwa nini? Ili asifiche. Ni kosa hilo katika Uislamu. Sasa anaficha nini? Mvi, anapaka rangi nyeusi, sijui ni madawa gani wanaitaga. Sawa. Alafu anachonga na kuchonga, ile inashuka hivi, inashuka ile kabisa, unaona ile dawa nyeusi inaonekana hivi, afu kichwa kama kimependeza pendeza, alafu ukimtizama ni mtu mzima, ni ustadhi, ni shekhe, ni mwalimu, ni imamu. Unafikiri jamii ya nje wanamtizama hivi, utasikia na mashehe siku hizi nao wanapenda ujana, wanapenda utoto, hali ya kwamba ameshazeeka. Kwa sababu vile vitu havifai kufanywa wewe kama wewe kiongozi, wewe mwalimu, wewe mwanafunzi. Unakuta mwanafunzi anakata kiduku labda kama alivyokuwa Sheikh Musa hapa zamani, piga zake kiduku katikati, alafu unasoma dini, unafikiri inaenda kutafsiri vipi? Au kuna wale jamaa zetu kule, mnaonaga wale wanakuja wanapiga madufu, lakini wako katika mazingira ambayo sio rasmi. Kwa hiyo utakuta tumelala vizuri, ile inakutia dosari kama mwanafunzi, kama ustadhi, kwa sababu hufai wewe kuwa na kukata viduku, kunyoa maminyoo yasiyofaa. Unatukanisha nini? Unatukanisha waustadhi wenzako, wanafunzi wenzako, walimu wenzako. Tazama shekhe mmoja akiwa tabia yake ni kuzini, na ile hali ikajulikana kwenye jamii, unafikiri watu watasema yule ustadhi? Watasema ndio kazi ya maustadhi, watakusanywa wote, kwa sababu wewe umefanya. Sasa imefikia wakati paka watu wamekugu, yani hamna mtu asiyojua uchafu wako. Sasa ina maana sasa watu wakikuanza kukusonta wanawasonte, ndio kazi ya maustadhi, ndio kazi ya hawa, ndio kazi ya mashehe. Kwa hiyo ndo anasema zalatul alim, kosa moja tu la mwanachuoni akitereza, madhurubu laha atablu, hupigiwa ngoma. Umeelewa maana ya ngoma hapa? Huenea, husambazwa sana, husemwa sana.
Hali ya kwamba wazinifu ni wengi sana wanazini. Akizini shekhe tatizo. Sawa? Kwa sababu wewe, kwa nini ukizini wewe unakuwa umefanya kosa kubwa sana, na kwa sababu wewe hufai vitu kama vile, sio nafasi yako, wewe ni kiongozi. Ukiiba, shekhe akiiba, shekhe akiwa mwizi, sawa, akafanya vitu vya ajabu ajabu, utaona anasemwa kwa sifa mbaya, na bahati mbaya hata kama yule shekhe atatubu, lakini watu wataendelea naye tu huyo. Sawa sawa. Sasa kikubwa sasa, ikiwa tunasoma mimi na nyinyi katika hali ya wanafunzi mpaka katika hali tutakuwa nayo, sawa sawa, yoyote ile, tujiepushe na vitu vitatutia nini dosari. Sawa sawa. Unakuta humu kwa wakati mwingine tunakatazana kuvaa mavazi ya ajabu ajabu, yani yanakutoa, yani mtu anaweza kuona labda ni kibaka fulani, kumbe unasoma dini, una usuli fiqh kichwani, sawa sawa, una tafsiri ya Qur'ani kichwani, lakini yale mavazi yako wewe, wakati anakimbizwa mwizi unaweza kupigwa na wewe, kwa sababu hauna tofauti na wale vibaka kule mtaani. Sasa kwa nini unajiweka nani mazingira hayo? Kwa nini unajiweka hayo mazingira ya nini? Kwa sababu wewe wa tofauti. Sawa sawa, ndio shekhe alichokuwa anakisema hapa. Haya, shekhe anafafanua sharh hapo kabla yako chini huko, anasema sin ilikuwa ni swali, limadha sumiyat tubuliyat? Kwa nini wameita tubuliyat? Sawa sawa, liannaha mathalu tablu, kwa sababu jambo hilo limekaa tu mfano wa nini? Wa ngoma, tukio lake linavyokuwa. Laha sautu wa raninu, ambayo inayo sauti na mvumo wa mlio. Fahadha idha jaa fi mas'alatin gharibatin inda nnas, na jambo hili linakuja pale ambapo linapopatikana jambo geni mbele za watu. Ustadhi kafanya kituko, sawa sawa. Kwa yeye yule ustadhi kufanya kile ni jambo geni kwa sababu afanani na kichwa anachokifanya. Mola tuhifadhi, kwa sababu sisi ni wanadamu na hatujakamilika, lakini bado tunahitaji kumwomba msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika usawa, tuendane na mazingira yetu ya kiwanafunzi. Kwa wale mashehe waendelee na mazingira yao ya kishehe, wale maustadhi na walimu waendelee na mazingira yao ya kiwalimu na kiustadhi yanayoendana nayo, wasijiweke katika nafasi zingine. Sawa eh? Washtuhirat anhu, na likafahamika kutoka kwake, yani ile jambo likaenea kutokana na yeye. Washtuhirati anhu, ile jambo likafahamika likaenea kutokana naye. Umesharudi ndio unaenda? Haya, usichelewe, leo kuna vitabu vimekuja kule, tukiwa mwende mkavipokee saa 8. Kwa hiyo kama ustadhi unatafuta kakituko fulani au kajambo jambo kako tu kakwako kwako onekane, basi na wewe usemwe kwa jambo lile, likiwa la kheri, alhamdulillah, tutakuunga mkono ikiwa ni jambo la kheri, na kwa nia yako ikiwa ni nzuri, hutaki shuhura katika hili, lakini isiwe ni jambo mambo matata matata kwenye mji, yaani unaanzisha mambo ambayo ya kuleta mfarakano, kuleta kuwasumbua watu akili zao, wakati walale wanakuwaza wewe kwa kituko ulichokileta. Sawa sawa. Msiende hivyo mkafukua masala, tafuta masala magumu magumu katika sheria ambayo wanachuoni wameyakalia kimya na wala hayaenea kwenye jamii, ndio unaenda kufungua kitabu huko afu unataja na mjeledi, sema ni mjeledi wa 30, eti kuonekana kwamba umeyatoa mbali sana. Unajua kuna watu wana vituko, anataja mjeledi, hichi kitabu kina mjeledi 20, ni mjeledi wa 18. Hamjawahi kuyasikia hayo katika hii dunia.
Sasa eti anakutisha wewe ujue kwamba kayatoa, yani kafanya bathi, yani ndio jambo katoa mbali sana. Linaelezea utata katika mazingira ambayo watu hilo jambo hawashughuliki nalo. Ni ikhtilafu walizozikalia wanachuoni kimya, wameshika fatwa ambayo inakuenea katika mji ambao kila mtu anaifahamu. Wewe unaenda kuleta jambo jipya kuonekana sasa ndio umesoma sana. Msiende, msifanye hivyo. Sawa? Kwa sababu ni kitabu kinachotufundisha adabu. Mwanafunzi aweje, mwalimu aweje, shekhe aweje. Kaannaha sautu tablu, kana kwamba jambo hilo inakuwa ni kama sauti ya ngoma. Fahadhihi yasummunaha at-tubuliyat. Basi hiyo ndio wanaita maswala ya shuhura, mambo ya kutaka kujulikana. Sawa bana. An Sufyani, si ndio hapo juu tunarudi hapo. Wa an Sufyani rahimahullahu ta'ala annahu qala, ni mwanachuoni mkubwa Sufyani Thauri. Mwanachuoni? Msikilize haya maneno. Mimi na wewe tuyasikilize. Sawa?